Wananchi hao wamesema wamelazimika kuteketeza maboma hayo na kuhamisha makundi ya ng'ombe zaidi ya 2000 ambayo tayari ilikuwa imeingizwa katika kijiji hicho kutokana na kulalamikia serikali ya wilaya kuhusu athari zinazosababishwa na mifugo hiyo bila mafanikio.
Hii mifugo inapoingia huku kwanza inaharibu mmomonyoko wa ardhi. Pili, inaharibu miundombinu ya mfereji moja kwa moja, kwa sababu sisi wanakijiji cha Kimashuku tunategemea sana mfereji kwa ajili ya kumwagilia. Kwa hiyo inapoingia kwa wingi huku inatuharibia, inafukia ile mifereji, inatuharibia miundombinu. Tatu, inatuharibia, yani wanapochunga, yani hawajali kwenye mji wa mtu wala nini, wanaingia kila mahali.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kiangaa katika kijiji cha Kimashuku, Bwana Joseph Tarimo, amesema mgogoro wa wakulima na wafugaji wa Kimasai katika kijiji hicho umedumu kwa zaidi ya miaka 10 na kwamba licha ya wakulima kulalamika kwa muda mrefu, hakuna hatua zozote zimekuwa zikichukuliwa na viongozi wa serikali ya wilaya ya Hai, hali ambayo imewalazimu wananchi kujichukulia hatua ya kuwaondoa wafugaji hao wenyewe.
Swala la mifugo ya Wamasai katika kijiji chetu limekuwa ni tatizo la muda mrefu sana na limekuwa likituathiri sisi, kwani jambo la kwanza huwa linaharibu mazingira kwa kumomonyoa ardhi, na pili, hawa Wamasai wanapokuja hawaji na boma, wanakuja na kutusaidia kuharibu misitu, miti. Pia huwa wanaleta athari kubwa sana kwa ng'ombe zetu, kwa sababu nyingi mifugo yao mingi inakuwa haijachanjwa.
Nao baadhi ya wafugaji waliokuwa na makundi hayo ya mifugo wamesema wanalazimika kusafiri umbali mrefu na mifugo kutafuta malisho kutokana na maeneo wanayotokea kukumbwa na ukame ambao unaathiri mifugo kukosa maji na chakula.
Kwa sisi kama Wamasai, kwanza, kwa sababu mimi nimeangalia mvua siku hizi zimekataa kunyesha, alafu tena ugumu wa chakula ng'ombe tena ndogo tena umekuwa ngumu. Sasa ndugu yangu, na jinsi tena ndio hivi, hali ndio kama hii, mpaka wananchi wenyewe wanaamua kutupiga vita, kwa sababu kule tulipotoka hata tumekimbia kwa sababu njaa ya chakula ya ng'ombe.
Nikiripoti kutoka Hai, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.